Kadiri ya siku zinavyoyoyoma ama kuisha, ndio kikosi cha mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club kinavyozidi kuwa kitamu kiasi cha kuonekana kama hakikuwa likizo hivi mara baada ya mlipuko wa virusi vya corona. Lakini yote kwa yote, lakini kwa sasa hivi ni kwamba wanaendelea vizuri na kazi wameianza vijana na wanaonekana wanaendelea vizuri sana, na hichi ni moja kati ya kitu ambacho kwa kiasi kikubwa kinaifanya ligi kuendelea kuwa na msisimuko pale ambako inaenda kuanza. Kesho ni ama Young Africans wanaanza, Jumapili Simba wanacheza dhidi yao na Ruvu Shooting katika mchezo wa kibabe ambao utakuwa ni mchezo mzuri kwa maana kwamba utapigwa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo wa awali Simba walishinda kwa bao 3-0. Huu utakuwaje? Je, ni wa kulipa kisasi? Nani atakuwa mbabe kwa mwenzake? Je, ni Simba ataendeleza umwamba ama itakuwaje? Shughuli za michezo nchini zilisimamishwa tangu Machi 17 mwaka huu kutokana na hofu ya kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona. Kwa muda wote huo, takribani miezi mitatu, wachezaji walikuwa wamejichimbia makwao, japo wapo waliokuwa wakiendelea na mazoezi. Hata hivyo, kuna mchezaji ama wachezaji ambao wanaonekana hawakuwa wakipiga tizi kutokana na kuongezeka uzito kama ilivyoonyesha mara baada ya timu kuanza mazoezi wiki iliyopita. Japo kikosi cha Simba Sports Club kuna wachezaji wachache mno wanaonekana kuongezeka uzito, lakini kwa yanayoendelea mazoezi kwenye uwanja wa Simba Arena huwezi kuamini kama walipumzika kwa muda mrefu kiasi kile, kama ilivyoonyesha mapema wiki hii katika mchezo miwili ya kirafiki iliyochezwa siku moja. Wachezaji wa Simba wamekuwa wepesi huku wakipiga kazi barabara, yani ile kwenye kiwango cha hali ya juu, na hii ni moja kati ya kitu pia ambacho kinaonyesha kwa kiasi gani baadhi yao ama wengi wao walikuwa kwenye maandalizi mazuri na walikuwa wakiendelea na programu ambazo walipewa na walimu wao. Katika mazoezi ya juzi na jana, wote walikuwa wakijituma, hasa wakifuata kwa umakini maelekezo ya makocha wao Sven Vandenbroeck na msaidizi wake Selemani Matola. Lakini jana asubuhi walipewa programu ya kupiga pasi fupi fupi na kasi kama sehemu ya kuimarisha stamina na hata umiliki wa mpira, ambako walifanya vizuri mno kiasi cha kuwafurahisha makocha wao wawili. Zoezi hilo pia la pasi fupi fupi lilitumia saa moja likilenga kujiandaa kuvuruga wapinzani wao watakapocheza nao katika mechi zao zijazo za Ligi Kuu Tanzania Bara, ikitarajiwa kuanza na Ruvu Shooting kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Jumapili hii. Mara baada ya kumalizika kwa programu hiyo, likaja zoezi la kupiga pasi ndefu ndefu kabla ya kumaliza lile la kufunga mabao la umbali wa karibu, goli la upande wa makipa Aishi Salum Manula la Beno David Kakolanya pamoja na Salim Ali Salim wakikiona cha moto kutokana na mashuti yaliyokuwa yakielekezwa langoni na washambuliaji, wakati zoezi la kufunga mabao likiwa kubwa zaidi. Mara baada ya mazoezi hayo, Sven aligawa vikosi viwili vya kucheza mechi za mazoezi ambako kila mchezaji alionyesha kiwango cha kulishawishi benchi la ufundi kumpa namba Jumapili. Akizungumza mara baada ya mazoezi hayo, Sven amesema kuwa tangu wachezaji wake waanze mazoezi wiki iliyopita wamekuwa wakiendelea vizuri na hivyo imetokea kutokana na kuelekeza programu aliyowapa kipindi cha likizo ya corona. Hadi hivi sasa timu ipo tayari kwa ajili ya mechi kwa sababu kila mmoja anatimiza majukumu yake kwa ukamilifu. Katika mechi za kirafiki nilikuwa nahitaji kupata kikosi nacho ama kinachoanza nacho mechi ya Ruvu Shooting na tayari nimekipata, hivyo mashabiki waje uwanjani kuona kitu kizuri kitakachofanywa na wachezaji. Simba inaongoza katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na alama 71 mara baada ya kucheza michezo 28, ikiwa imesalia michezo 10 kuhitimisha msimamo ama msimu huu. Lakini ili kutoa ubingwa huo ligi hiyo, wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji alama 15 kutoka katika mechi zao za zilizobaki. Hilo linatokana na ukweli kwamba Simba imeziacha mbali sana Azam na Young Africans zilizofuata katika msimamo wa ligi kuu yenye timu 20, wakati Azam ikiwa nafasi ya pili yenye alama 54 mara baada ya kucheza michezo 28, lakini Young Africans wanafuatia na alama 51 walizozivuna katika mechi 27.
More than 10 days of the training, 4 days remain before match. What you see so far until now?
Good work ethic, that's one. Everyone is committed until now, and that's normal because everyone feels that they have a new chance. Sunday there are new choices to make.
And then I want to see the same work ethic from everyone. And not because the coach makes a decision for one game that they have to be disappointed or stop working. No, even after Sunday, they have to show the same commitment and the same intensity than what we had the last 10 days. The build-up was good, so I was satisfied with the friendlies on Monday. Not about the result, because the result in friendlies, it has no value. But the way we played, everyone or almost everyone fit. So that means that we keep on going with a full squad and that we're on full strength. Now the last 4 days remaining, we will go more into details of the game to prepare tactical, because the last 10 days or the first 10 days of the restart was more on physical and technical. So now the last 4 days remaining is more on the tactical part.
For me, first match, I think to Transcam, I see some new information. But for me, three central defenders, Pili, Wawa, and Tyron, if I'm not wrong. And Tyron will score one goal, Pili will set one goal. How do you see so far?
How could you see that game? With COVID, nobody was allowed to come. No, that's a joke.
Yes.
Yes, we tried something different because a coach wants to or likes to have 2 or 3 systems that he can play. Don't look at the names, but it was more a tryout, and yes, in some positions. It was also to have everyone 90 minutes, because if I played 2 times in the same formation, then I had one central defender too much, and then he was not playing. So it was in two ways an advantage that one, everyone could play, and two, I could see a different formation that maybe can help us in the future when you need to push extra or you have to go for a result, then three in the back can help us. So that's why a coach sometimes use friendlies to take time to try out new things, and I think it went well.
Two competition, league and the Confederation, I think FA. How do you see Simba for this competition?
I only see Sunday, and that's Ruvu. Okay, everyone knows we're a lot of points ahead of our opponents. So our first target has to be taking the championship as quick as possible, and then we can concentrate even more on the cup. But the first target is to win on Sunday, because we won friendlies, but friendlies, I told you, it has no value. First real test will be on Sunday. I think we are in a good way, but not for 90 minutes yet. I think no team can erase 2 months in 2 weeks. So we will need maybe the first 2 games to even higher up the level and the intensity in the games. But that's no excuse to win the game on Sunday. So that's our first real test, and that's where we will see where we are and how we will see the future.
What about the condition of Jonas?
That's a good question. I don't think we know it ourselves until now. We're still finding out. There were some tests done, but we're still in doubt what it will be and how long it will take. So I cannot give you a specific answer. I think you could see he was not here today. So that means he's still in trouble to train. And we cannot not predict when he will be back. First, we have to wait more results from hospital before I can give you a specific answer.
Thank you.
Yes, thank you.
Ngoja nikwambie, sisi hatutaki tu kuchukua ubingwa. Sisi kama mnakumbuka, ni nyinyi niliwaambia kwamba sisi tunahitaji points zaidi ya 100, yani 100 kwenda mbele. Kwa ili tuzipate lazima tushinde mechi zote zilizobaki.
Ndio.
Zote. Zote, na wachezaji wanalijua hilo. Lakini hatuhitaji tu ubingwa wa ligi kuu. Sasa hivi tunahitaji double. Tunahitaji double. Tunahitaji kombe la FA. Niliwasikia wenzetu wanasema kombe la FA ni mali yao. Guys, tunahitaji tuvichukue vikombe alafu tuamue kwamba mwakani tushiriki, kwa sababu sasa hiyo ni hiari yetu tushiriki. Tunaweza tukaamua kushiriki shirikisho, Kwani tutalazimishwa?
Eh.
Labda tutaona sisi tukichukua shirikisho tuna uhakika wa kuchukua kikombe, labda Champions League hatuiwezi.
Huko
Sasa tukaamua. Sasa lazima tuchukue, lakini kubwa Simba ni timu ya trophy. Unajua tulipojitengenezea mazingira sisi wenyewe Simba kwamba sisi ni timu kubwa. Timu kubwa maana yake ni timu inayotakiwa ishinde kikombe. Wenzetu na timu nyingi, yani sasa hivi unajua hii maulidi nairudia na nataka ingie kwenye ubongo wa kila mshabiki wa mpira. Sasa hivi kuna timu moja kubwa Tanzania.
Moja.
Moja tu.
Sio mbili au tatu.
Moja tu, moja tu. Narudia tena ni moja tu. Ni kama ninavyosema Ujerumani. Ni kama Ukraine. Ukraine kuna Shakhtar Donetsk tu. Ujerumani kuna Bayern Munich tu. Nyingine zipo timu. Na ukitaka kuamini hili, wenzetu kila ikifika tarehe 8 wanafanya sherehe ya kuifunga Simba. Yaani zamani Tukuyu Stars ilikuwa ikiifunga Simba au Yanga wanashangilia miezi mitatu. Nyota Nyekundu ikiifunga Simba au Yanga ni pati mwaka mzima. Sijui Navy ya Unguja ikija kuifunga Simba au Yanga ni balaa. Nakumbuka kuna mwaka Yanga ilifungwa na Meko pale Mbeya. Mimi wakati nasoma Mbeya, mchezaji mmoja anaitwa Ephraim Kaita. Yaani wale Meko walikuwa wanakaa camp kwenye shule yetu. Yaani pale ndio camp yao. Ilikuwa hata wakitoka kucheza sijui wamefungwa na Coast 4-0, wao wachezaji wanazungumzia, unaikumbuka ile cross uliyopiga Patrick Betwell sijui. Yaani ikawa ni story ni mwezi mzima, ni miezi mitatu, yani ligi nzima. Proud yao ilikuwa ni nini? Kuifunga Yanga. Nowadays imebadilika. Watu kila wiki wanafanya sherehe, ikifika tarehe 8, tarehe 18 wanakumbuka Morrison, tarehe 28 wanakumbuka Morrison. Ni timu ndogo iliyoifunga timu kubwa. Yaani ndio tafsiri yake. Ndio ukubwa ambao Simba imeutengeneza, yani katika mioyo ya washabiki wetu. Na sikufichi, yani mshabiki yoyote wa Simba sio tu kwamba anakitaka kikombe cha FA, anataka tushinde mechi na Azam na anaombea Yanga wafunge Kagera ili kitu kiishe.